Ya Christos Assemblies of God, Bishop FJ Katunzi na mchungaji kiongozi Dr. Rachel Katunzi wakukaribisha katika siku tatu za kumaliza mwezi na Bwana na kuanza mwezi na Bwana. Maliza mwezi na Bwana, anza mwezi Machi na Bwana. Ni siku tatu za kufunga na kuomba ili kufungua lango la kibali kwa ajili yetu, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya uchumi wetu, ili Mungu atujulishe cha kufanya wakati hatujui cha kufanya. Maana Bwana anasema katika Ezra 8 mstari wa 21 hadi wa 23, ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyoka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao watendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali. Hakika ni siku tatu za kushinda kushindwa. Ni kuanzia Ijumaa ya tarehe 27 mwezi wa pili hadi Jumapili ya tarehe mwezi wa tatu. Ijumaa na Jumamosi ni kuanzia saa 10 kamili za jioni, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 2 kamili, na saa 2 kamili hadi saa 7 na nusu za mchana. Na siku hizi tatu zitaongozwa na Askofu Mkuu wa Makanisa ya Christos Assemblies of God CAG Bishop FJ Katunzi.
Tunapomaliza mwezi wa pili kwenda mwezi wa tatu, tumalize na Mungu kinafasi. Kitabu cha Ezra 8:21-23 anasema, nikaamuru kufunga pale penye mto Ahava ili kujinyenyekeza kwa Mungu wetu kwa ajili yetu sisi wenyewe, kwa ajili ya watoto wetu na kwa ajili ya mali zetu. Ijumaa tunafunga, takuwa hapa siku tatu za maombi, Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ajenda ya kuombea, jiombee mwenyewe kinafasi. Jitolee sadaka nafasi yako, tolea uzao wako sadaka. Lakini la tatu ambalo hatujaligusa ni la mali. Kwa Jumapili tutakwenda mpaka kwenye mali. Si kila aliyeokoka anamiliki mali. Sasa mali hizi ambazo zinatajwa tukajiombea sisi wenyewe. Ezra 8:21 hadi 23. Kuna watu wapendwa ni wengi, tuko hapa hatuna mali. Tutakwenda kushughulikia na viti. Wangapi wamenielewa?
Ni ndani ya kanisa la Christos Assemblies of God Kijichi. Watu wote mnakaribishwa sana.